Karibu tena ndugu msikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani. Hizi siku kumekuwa matract ama barua zisizo na jina, kumekuwa maaudio za WhatsApp na publication kumtandao zinazosema maneno fulani kuhusu maatak ama projet za wagaidi wa ISCAP ADF katika maeneo mbalimbali. Je, barua na publication hizo ni za kweli ama hapana? Je, tunapashwa kuziamini ama kuzisambaza kwa watu wengine? Utasikia ndani ya kipindi hiki mtaalamu wa maswali ya matumizi ya vyombo vipya vya habari na uhakika wa taarifa ama expert mu nouveau media na fact checking akituambia kama mara nyingi magaidi na maadui wa amani wanatumia hizi strateji ili kuogopesha na kutafuta kugawanya raia kama sisi na viongozi vyetu mbalimbali. Ndiyo maana kwa leo tutazungumzia kwa nini tusiamini waadui na hizo maaudio, publication ama barua za uongo na namna gani tunapashwa reagire ili tusaidie katika mapambano ya kukomesha ugaidi huu. Utasikia pia ushuhuda wa dada mmoja katika kipindi hiki, anatueleza kama kuna siku wagaidi walichinja watoto 12 na mwanamke mwingine kukatwa mikono. Gensi unavyojua, katika kipindi hiki cha Rudi Nyumbani tutazungumzia maswali yanayohusiana na kupambana na magaidi wa ADF, namna ya kuepuka mitego yao, jinsi ya kupinga propaganda zao, namna wananchi kama sisi tunaweza kuchangia katika usalama wa jamii yetu na umuhimu wa kupokea wale wanaojisalimisha na kuachana na maisha ya ugaidi ili warejee katika jamii zetu kwa amani. Kipindi hiki kimeandaliwa na shirika Bridgeway Foundation. Kama una maelezo, maoni au swali kuhusu mada yetu, tuandikie. Kumbuka utapata 2 giga ya internet ama 500 SMS ukiwa miongoni mwa watu watano wa kwanza kutuandikia. Namba zetu za WhatsApp, SMS na audio ni 09 81 811 816, 09 81 811 816 ama 083 498 46 24, 083 498 46 24. Mimi naitwa Andi Kambale Matuku.
Wandugu wapiganaji, je, mnataka kuacha safu ya wale wanaoua na kurudi kwenye maisha ya kiraia? Sasa inawezekana. Serikali za DRC na Uganda zilitia saini tarehe 20 Septemba mjini Kinshasa taratibu za kawaida za uendeshaji SOP kwa kifupi. Haya yanalenga matibabu ya watu walio au wanaoshukiwa kuwa wa vikundi vya kigaidi, vikosi hasi au vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hii itatekelezwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda UPDF. Nenda bila woga kwa wanajeshi au maajenti wengine wa huduma za usalama kwa usaidizi wako. Huu ni ujumbe kutoka Bridgeway Foundation.
Karibu tena. Tusikie basi ushuhuda wa dada huyu aliyetekwa na wagaidi wa ISCAP ADF. Anatuelezea namna alivyoishi akiwa miongoni mwa wagaidi hawa. Anatueleza kama kuna siku wagaidi walichinja watoto 12 na mwanamke mwingine kukatwa mikono. Tusikie maisha ya mateso ambayo wanalazimisha wenzetu kuishi kule porini. Ushuhuda wake unatusisitiza kuwapokea wale wanaokimbia wagaidi hawa, kwani kutoroka hawa wagaidi ni tendo la usujaa. Kwa sababu za kiusalama, hatutataja jina lake na sauti yake imebadilishwa.
Wakikubana, juu wakishasikia fulani ametoroka, wanaenda kutafuta chini. Juu wakikubana, wakubwa wanatoa amri mumchinje, wanakuchinja.
Umshaona watu wanawachinja kule?
E, waliua walichinja kama vijana wageni kwa njoo nilikutoka foreni, tukasikia risasi. Mie ndo ilikuwa mara kwanza nasikia risasi, nikasema basi hapa mi nakufa, sitaona na familia yangu tena. Niliona wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikasikia kama roho pressure inataka kupanda, wakanitia pembeni. Hii ndio ilikuwa mara kwanza naviona, sijawahi kuviona tokea nazaliwa. Sasa pressure ikataka kuwa imepanda. Wale wageni walikuja kile kikosi, wakuje waikae hapo waone vile wanachinja watu, na wageni wanaume wakuje wakamate maupanga wachinje.
Nikasema badi hivi na bwanangu saenda kuchinja watu. Nikasema Mungu saidia, simchagui huyu juu nikishaona anachinja mtu hapo ndafata namchukia, na niko najiwaza mkichwa mawazo.
Kisha hapo wakakulazimisha kukuwa na waona wanachinja watu.
Tuitoka pale na nikaenda Madina, Madina kwa Sekabaru kule mko tena, na kwenye asubuhi wakaita foreign. Na hiyo foreign walichinja watoto kama 12. Kulikuwa kwa msika umoja, lakini wote walikuwa wanaume tu wa miaka 12, 11, 10 ndio walichinjiwa wale, na kulikuwa wengine mwanamke yeye hukumu yake ilikuwa kukatiwa mkono, hukumu ya yule mwanamke. Lakini alipoona wale watoto wanawachinja akafata anatoroka. Ile alitoroka, wakapiga masasi juu, wakambana ule mwanamke pale pale, alimbana na maiza chinja wale watoto. Wakapiga simu kwa mkubwa, mkubwa akasema huyo hukumu yake mchinje, naye wakamchinja tu, wakakuwa 13. Tena hukumu yake ilikuwa kumkata mkono, lakini alifuata wanamchinja. Wakikata mkono hautakufa. Tena sasa wenyewe wanakata mkono, wanakamata hiki, si mkono aishaotoa. Sasa hiki cha juu ndo wanadumbukiza mafuta, mafuta waisha ipika, kama ni mawese wataipiga sana igeuke rina, kama ni rina wataipiga sana hivi, unakuwa kama unakalangana mafuta, wanaushindilia kabisa, kama ni kidole wanatia.
Tumukaribishe sasa Jean-Claude Sengenya, mwalimu katika mauniversite moja moja nchini mwetu, tena mtaalamu wa sayansi ya mawasiliano, matumizi ya vyombo vipya vya habari na uhakika wa taarifa ama expert mu communication nouveau media na fact checking. Anatuelewesha namna ya kutambua habari za uongo, hatari zake kwa jamii na jinsi ya kuzuia kusambaa kwake. Jean-Claude Sengenya iko na mwenzetu Joel Mwenge.
Claude Sengenya, jambo.
Amjambo.
Kumepita siku fulani, kuna habari kama zinaandikwa kwenye makaratasi au ni maujumbe ambazo zinazunguka kwenye marezo sosio, wale ambao ni wa ADF wakitangaza kwamba wataweza kuingilia miji fulani fulani. Namna gani wakaaji wapashwa kujua kuwa habari hizi ni za uongo au ni fununu tu rumeur?
Bo, ya kwanza ni kuweza kuambia wakaaji ya kwamba inaomba wanafahamu hasa sana zaidi ADF anakuwa nani. ADF anakuwa group ambao wanasema ni group terrorist, kusema inakuwa kundi ambayo inaweza kutuletea oga mbele yeye aopere, inambidi aweze kutapanya habari mbalimbali. Mimi ndawafikia, mimi nda watu wa wafasi fulani nawaambia angalisho, kwa sababu sisi tunakuja. Sasa swali yako ilikuwa kusema namna gani wakaaji wanapaswa kujua hiyo tract ni ya mbaya ama ni ya bongo. Watafiti wanasema wakati tunaona hiyo ma tract ya kwanza hatuwezi tukazineglige, kwa sababu tukaineglige inapaswa kutufikishia kiwango ambao shida inatufikia na inatukuta sisi na hatukuweza kuweka pale strategia kuweza kuiepuka. Ya pili wanasema inaomba tusiweze pia kuwaza kama ni ya kweli, kwa sababu tukifikiri kama ni ya kweli, ile tunaitia mkichwa wa kwanza inariske kutuletea hiyo ambao wanaita ni paniki, kwa sababu kuna pia wale ambao wanapitia hiyo njia kuweza kuwaogopesha raia.
Unaweza tuambia hatari zitakuwa gani wakati watu wanapata hizo maujumbe na zigawanyia wengine bila kuziverifie? Nini ndio inaweza kuwa hatari?
Ya kwanza ndio wanaita napasha sema inakuwa paniki, ni kusema unapata habari ni rumeur, haujachunguza na unaitapanya magrupu ya marezo sosio, watayase hatari imefika, wananja menya mbio, wanaingia mnyumba, anabeba kitu na kukimbia. Ya pili kunakuwa hatari, kunakuwa hata mordom. Tulishaiona Beni wakati mwa alikimeri kiaga kwa ADF anatokelea ng'ambo ya Rwangoma, watu wakakimbia, kwa hata wenye wanateremuka kwenye mai, kwa sababu walikimbia ovyo ovyo, ile shida inawafikia.
Kunakuwa ingine shida ambao wanaitaka ni kusema kunakuwa hatari ya kukimbia mdireksio ya mbaya, mnapata rumeur jua mkuweza kuchunguza. Sasa kunakuwa wale ambao wanaenda anguka tena mu mikono ya waadui, kwa sababu ile rumeur hawakuweza kuichunguza hata mbele waweze kukata mbio. Ya tatu kunakuwa ambao wanaita kunakuwa rupture ya malie familiaux, ni kusema wazazi wanapoteza watoto, watoto wanapoteza wazazi, na kukia wapatanisha inakuwa shida sana kubwa, kwa sababu kila mtu ameenda mbalimbali. Na ingine shida inakuwa wanaita perte de bien, ni kusema juu kuna kwa wa mal intentionné mu mavijiji zetu, mu mavile zetu, mu mavillage zetu, wanaprofite mwa ile debandade, wanaingia mu manyumba na wanaanja iba vitu ya watu. Unaona mtu anatoka yake mshamba, iko na jembe, iko ubi na mashete, iko buchafu, juu alitoka kufanya kazi, mnamkamata mara mwa mnamuua, kwa sababu mliwaza sasa, ah, tushasikia tuke ADF atatokelea mwa hizi masiku. Ni kusema shida zinakuwa nyingi na hatari inakuwa kubwa wakati tunareagire kwa hizo mahabari, ikuwe ma rumeur, ikuwe ma tract, ikuwe ma fake news, na hatujachunguza.
Sababu gani ni ya muhimu kuanja fanya uchunguzi wa habari zenye mtu amepata kuhusu jambo fulani, iwe ya kuhusu usalama na ingine mambo pia?
Ni ya muhimu kuchunguza ili kuepuka hiyo mashida ambayo nimeweza kusema. Nikusema ni muhimu sana wakati habari inakufikia, reflex ya kwanza naomba tunakuwa nayo, tuone namna gani tutaichunguza. Na kuichunguza niliwaambia ni kuweza kuchunguza hiyo habari imetokelea wapi, source gani njo imeleta. Utaangalia mu magroupe WhatsApp, haiko ni autorité, haiko ni société civile, haiko ni droit de l'homme, ni numero mwa hivi ya anonyme nguni yenye hamuyu. Ya kwanza mchunguze hiyo habari imetokelea kwa nani, imetokelea wapi, ili muyue source ya ile information. Na wakati mnayua source ya ile information, inaomba kujua eske ile source iko credible, eske ni kiongozi wa village, eske ni kiongozi kamanda wa polisi, eske ni kamanda wa armée, eske ni société civile ambayo sie tumetia pale. Ya pili ni kujua ile audio inasema nini, eske imesema wakati gani hiyo shida imepitika ama wakati gani inataka pitika, na imesema kama ni ku village gani. Juu unapashwa na alerte mwenye walituma mu groupe ya Mangolio, wasema attention nyewe wenye mko pale kusaa Esenge, ADF anapenda anataka tokelea pale. Ile meme audio inaenda tokelea mtu mwenye ko munjia ya mbao Kamango. Na kama naye anakula anakuwa na point kilometrique saa Esenge, atawaza tu nayo ni information ya kwake. Ni kusema wakati hiyo ma message unachunguza, unaangalia contenu yake haitie precision kama inatokelea kulia ya wapi, inaomba unaanja dute pia.
Ujumbe gani unapatia wakaaji ili wasaidie kujenga amani na usalama katika jamii zetu pasipo kuleta oga na kupana vile habari za uongo?
Ya kwanza nindaambia wakaaji wanaishi kwenye maeneo ambao ADF anapatikana ni kusema inaomba kwanza tunajua ADF anakuwa nani. Tujue inakuwa group terrorist ambayo ni wakaidi wanakuja huku ili waweze kuseme tu terere ya kwao. Wanajiservira kana ba reseau fulani fulani mezi za kutudanganya tume, lengo kuu ni kuweza kutufikia namna gani ya kutua. Tukimfahamu vile mtu hawezi tuletea tena habari fulani ya kusema ah, watu fulani njoo biko naua, watu fulani njoo biko naua, tafadhali hapana, huko mtu wa bongo. Sasa tunajua ADF anapatikana kwenye eneo ya kwetu, anafanya hii kazi hivi na hivi na hivi, ili aweze kutupatia hoga, aweze kutuua, aweze kutulunguzia vitu, aweze kutufanya hivi, tutaweza kujua ke hiyo group anajua. Ile ni ya kwanza. Ya pili, ili tuweze kupiganisha ADF sana salama, inaomba tunaweka ma mécanisme za alerte kwenye ma village za kwetu. Tunatia ka petit groupe ya alerte, tunaya tuseme kama itakuwa kwenye group WhatsApp, kama itakuwa kwenye ka komite kenye kiko kabatu tano kwa mfano, wanasema a a, tukipata habari tunapashwa weza kupelekea habari wakaaji wa village namna hivi. Na mtu akafikiwa na habari kule anapashwa kutukontakte, tunaweza kusaidiana kujua namna gani tutaweza kuverify. Ama tukasikia habari kama ADF kuna jielekeza karibu na kijiji yetu, tunapasha tukaalerte watu kwa njia hiyo. Na ya tatu ni tunapashwa piganisha ADF tu tukiungana mikono mikononi na uongozi wa mavilaje zetu, tukiungana mkononi na serikali, tukiungana mikononi mkononi na armea ya kwetu na polisi ya kwetu.
Asante Claude Sengenya, tunakushukuru kwa kujibu kwa maswali yetu.
Nami nawashukuru.
Asante sana Joel Mwenge na mwalikwa. Sasa msikilizaji, unataka upate matabishi? Tuambie kwa kifupi nini umesikia mwalikwa wetu amesema tukuwe nafanya Tukiona barua ya uongo inayosemwa ni ya wagaidi wa ADF huko nyumbani, nini mtaalamu wetu ametuambia tukuwe nafanya na sababu gani? Tuma ujumbe kwenye namba yetu ya WhatsApp ama SMS na utapata matabishi ya 2 Giga ama 500 SMS. Fanya mbio, kwani ni watu watano wa kwanza kutuandikia ndio watapata haya matabishi. Namba zetu ni 09 81 811 816, 09 81 811 816 au ku 083 49 84 624, 083 49 84 624. Tunafika mwisho wa makala yetu ya leo. Shukurani tena wapendwa wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani. Kipindi kimeandaliwa kwako na shirika Bridgeway Foundation. Kwa utangazaji umekuwa nami Andika Mbale Matuku. Tukutane siku ijayo.